Huu ni miongoni mwa miradi ambayo leo mbio za mwenge zimefika na kuangalia namna ambavyo mradi huu unaendelea. Na nyuma yangu ni jengo ambalo kwa mujibu wa mkandarasi aliyetekeleza mradi huu anasema jengo hili nyuma yangu limeweza kugharimu zaidi ya milioni 13. Naam, ndiyo, ni zaidi ya milioni 13 zimetumika katika ujenzi wa nyumba hii.
Tumelipa lakini milioni hata risiti zake zipo, ni inalipa site mpaka mjini karibu yeye peke yake analipa karibu milioni 1 na laki, milioni 1 laki kitu.
Yaani tukianza kuchambua milioni 13 ya hiki kidude hazifiki, kwa sababu hakuna kipya hapo ulichokifanya.
Ndio. Ndio.
Vitu ni vile vile vya siku zote. Zege hapa utakuwa umetumia tipu moja tu,
Labda ungekuwa umekijenga angani.
umetumia tipu hii moja kwenye 270,000, tipu moja. Ukija kuchukua hizo nguzo, nguzo moja hapo ikizidi sana ni shilingi 30,000 70,000, zimeenda hizo na ikizidi hiyo nakupigia za kwako, lakini nguzo zilizoweka hapa hazifiki hata 20. Hizi nguzo zilizoweka hapa hazifiki 20, ala milioni haifiki. Si unanielewa? Tukija fencing wire, bando moja lile complete, kwa maana kwa mita 10 sijakosea itakuwa ni 60,000 mpaka 75. Hapa sijaenda hata ngapi. Si unaona hiyo? Ile lenyewe ukilifungua, yaani ukifungua lenyewe unaweza kupiga karibia zaidi ya mita 10. Ukija kwenye aluminium window hii, aka kakizidi sana atakuwa kufanyia 180,000 kwa sababu hii hapa ni ngapi? Tupime 1.2.
Mimi
Na sio kwamba yaani nataka nikuelezee ukweli, yaani na ufahamu kwenye ujenzi.
naelewa naelewa unachoniambia.
Yaani hivi vitu sio mtu anakuambia kitu kwamba hakuna pesa inayotumika hapo. Kwamba kubwa milioni 13 hivi. Mabati yenyewe uliyoweka umetumia mabati gani? Alafu
Ya.
yenye geji ngapi?
Mimi geji 28.
Ni maskava au ni masigini? Umetumia nini maskava? Maskava moja sio 38,500.
65,000, 60,500 kwa mita 21,000.
Umetumia ipi?
Kwa hiyo kwa lote ni 63,000.
Umetumia ipi? Umetumia ipi sasa? Maskava ipi?
Hiyo ya bei ya shilingi 60,000.
Alafu maskava ni shilingi 38,500. 38,500 maskava ya Alafu. Tena hiyo nazungumzia reja reja kule, lakini ukienda kiwandani inapungua. Max cover.
Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza maafisa hawa wakimbiza mwenge kitaifa ni pamoja na namna ya kutibu maji ambayo yanapatikana katika kisima hiki.
Sasa hapo fundi huyo fundi hajafika unge mpira. Huo mpira wenyewe kwanza uko wapi unaungwa hapo? Usikute hata upo na nikikuta upo utanikera. Uko wapi huo mpira? Unaungwa unatoa nje. Hebu mulete niuone. Huo mpira upo?
Kwa sababu anachokizungumza ili ni kweli na wasiwasi, lakini kwa kawaida kwa sababu maji kwanza wanapimwa.
Utaratibu uko hivyo. Pale miundombinu mizuri ya chlorination inakuwa na drop kule ndani kulingana na kiasi cha maji kilichoingia. Wewe unaniambia maji unaweka chlorine ndani. Haya ukiweka unajua kuna kiasi gani cha maji? Afu wewe mzee wewe. Ukizungumza sasa kiongozi wa mwenge anapokea watendaji. Nisikia majibu kama mtu anakuambia rafiki yangu. Hata kama una taaluma ya maji kweli. Hebu acha kutudanganya basi viongozi. Unajikuta hata mkuu wa wilaya una taaluma ya maji.
Sina hata kidogo.
Ndio ushaanzishwa wewe tumekusanya mimi na wewe wote chali kule. Tuondoke.
Ramadhan Miolele ni Managing Director wa Wagala 2013 Company Limited ya Morogoro, ndio nayotekeleza mradi wa
Itete.
Itete Njiwa Malinyi,
Okay. Umesema mradi unagharimu kiasi gani?
milioni 364.
Watu wangependa kujua ni gharama za lile jengo ni la thamani gani?
Gharama sio jengo peke yake. Unajua pale kuna jengo, kuna fensi, kuna umeme, unaona vitu hivi ukivichambua kimoja kimoja inafika gharama yake milioni 13 na laki 5 kile sehemu moja tu.